Mke wa rais wa zamani wa Zambia, Maureen Kabuko Mwanawasa, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Mwanawasa alifariki katika kituo cha matibabu cha Maina Soko katika mji mkuu wa Lusaka siku ya Jumanne. Mwanamke huyo wa zamani alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa mke wa rais wa tatu wa Zambia, Levy Mwanawasa, ambaye alihudumu kuanzia 2002 hadi kifo chake mwaka 2008. Rais Hakainde Hichilema alisema katika taarifa yake Jumanne kwamba kifo cha Maureen Mwanawasa kilimwacha katika mshtuko na huzuni kubwa. Rais Hichilema aliongeza katika taarifa yake, tunatoa wito kwa nchi kuungana tunapoungana na familia yake na taifa katika maombi. Kwa Wazambia wengi, mke wa rais wa zamani alikuwa ni kinara wa wema, huruma na kujitolea kwa taifa la Zambia. Mwanawasa alizaliwa Aprili 28, 1963 huko Kabwe, mji wa jimbo la kati la Zambia.